Watu wasiofahamika wamevunja kitasa cha gari aina ya Prado na kuchukua fedha shilingi milioni 7, fedha za mishahara ya wafanyakazi, baada ya mmiliki wa gari hiyo Zefania Kwayu kutoka kuchukua fedha hizo benki. Tukio hilo limetokea hii leo karibu na benki ya NBC barabara ya Uhuru jijini Arusha, wakati fedha hizo zikiwa kwenye gari hilo ambalo lilikuwa limeegeshwa eneo jirani na kanisa Katoliki la Mtakatifu Teresia, ambapo hivi karibuni gari ya padi ilivunjwa vioo na watu ambao wanasadikika kuwa wezi wakitaka kupora fedha za padi huyo ambaye alitoka benki muda mfupi baada ya kuwasili katika eneo hilo la kanisa. Akiongea mara baada ya tukio hilo, Kwayu amesema kwamba asubuhi alikwenda benki kwa ajili ya kuchukua fedha za mishahara ya wafanyakazi wake.
Majina yangu ninaitwa Zefania Kwayu. Ni mimi niliyepata tatizo hili la kuibiwa. Niliingia benki ya NMB asubuhi tawi la Arusha Business Center. Nilikuwa naenda kuchukua pesa kwa ajili ya mishahara ya wafanyakazi, na mara baada ya kuchukua fedha nikapitia hapa Vodacom kwa ajili ya kutengeneza laini yangu ambayo ilikuwa ina tatizo. Kwa hiyo nikalock gari yangu nikaingia Vodacom, nikamaliza kupata huduma hapa Vodacom. Ilikuwa majira kama ya saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo nilipomaliza, wakati natoka, nimefika kwenye gari ili nifungue gari sasa niweze kuendelea na shughuli zangu nyingine. Ndio nakuta tukio kwamba tayari gari langu limeshavamiwa, wameshakata lock za milango na upande mwingine wametumia funguo nyingine, wameharibu kitasa hakifunguki, na kitasa cha upande wa kulia wamekifyatua kimezama ndani. Na kwenye gari nilikuwa nimechukua shilingi milioni 7 ambazo nimezichukua benki, zote wamezichukua na zilikuwa kwenye drawer chini ya kiti cha dereva, kiti cha abiria. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nimepiga simu polisi kuomba msaada, na polisi wamekuja kwa wakati, wanaendelea na uchunguzi kubaini. Kwa mama anauza maua hapa pamoja na wananchi wengine waliokuwa maeneo haya, wanasema wakati nilivyoingia na gari, nyuma yangu ilinifuata gari ndogo ya silver, ilikuwa na watu wanne ndani. Sasa ile gari ikapaki pembeni yangu, lakini muda mfupi baada ya mimi kuingia kule Vodacom waliwaona wakifungua mlango wa gari yangu, na wanasema iliwasumbua muda mrefu kufunguka. Kwa hiyo katika mazingira wao walifikiri kwamba mimi na ile gari ndogo tumefuatana, yani ni wenzangu. Wao walisema walihangaika muda mrefu, baadaye walirudi upande wa pili kufungua hadi walipofanikiwa kufungua. Kwa hiyo wao walijua tuko nao, ila kwa bahati mbaya hawakuweza kutaja namba ya gari, hawakuweza kukariri namba hiyo gari ndogo, ila wanasema ni gari ndogo lenye rangi ya silver. Kwanza naomba serikali nisaidie kufuatilia hiyo kuwapata waizi, lakini pia serikali imarishe ulinzi kwa sababu maanake hali si shwari katika mazingira kama haya, kwa kuwa kama yawezekana labda walinifuata kutoka benki pengine, lakini najiuliza, je, huko nilikokuwa naelekea ofisini kwangu usalama wangu ungekuwa wapi endapo labda ningefika na wao? Pengine hatujui ni majambazi, wana silaha gani, wakoje. Kwa hiyo inaonekana kama nisingesimama hapa pengine wangeongozana na mimi hadi ofisini. Sasa sielewi usalama wangu ungekuwa wapi baada ya kufika huko.
Wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa upande wa DHL naskani magari. Nikamaliza nikaja huu upande wa Stanbic nikaskani, kawa kuna wateja wanataka niwaelekeze namna ya kulipa. Nikawaelekeza. Nilivyowaelekeza nikavuka kule ng'ambo nikaandikia. Nilivyokuwa naandikia sasa ndo mwenye gari akaja, akawa anafungua gari lake upande wa kushoto, hajafungua upande wa dereva. Alivyofungua akaingia kwenye gari akaondoka, akawa anataka kuondoka. Alivyorudi nyuma, mimi ndo nikaiprint ile receipt yake haraka haraka nikamwekea kwenye wiper akaondoka. Baada ya kuondoka kitu kama dakika sikumbuki alikuja muda gani, lakini alienda kurudi akasema kwamba nimeibiwa. Na alivyokuwa anasema ameibiwa, mimi nimeona watu wamekusanyika tu, ndo wamama wa maua akaniita akaniambia, "Pau, kuna gari lilikuwa limepaki hapa." Nikamwambia mimi sijaliona. Hujaliskani? Nikamwambia sijaliskani kwa sababu sheria ya kuskani gari ni kuanzia dakika 5 na mimi nilikuwa kule sijamuona mtu yeyote. Aliondoka alafu akarudi. Baada ya kurudi nikaona watu wamekusanyika, Ndio sijui alikuwa anawauliza wale wamama sasa akaniita wa maua akasema kwamba Pau, kuna gari lilikuwa limepaki hivi. Nikamwambia mimi hilo gari sijaliona. Hujaliandikia? Nikamwambia sijaliandikia kwa sababu gari lenyewe mimi nilikuwa kule ng'ambo.
Kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo alipotafutwa kwenye simu hakuweza kupatikana kwa ajili ya kuzungumzia tukio hilo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.